Tunajiuliza kwa nini mtu unapokuwa katika process za kufanikisha jambo kubwa, jambo la Mungu au jambo ambalo ni la maendeleo katika maisha yako na maisha ya wengine, kwa nini huwa kunakuwa na vikwazo vingi, changamoto nyingi, na changamoto hizo zinatoka kwa watu ambao ulitegemea wao ndio watakushika mkono, watakuvuta, watakusukuma kwamba nenda kafanikishe, kwa sababu huenda hilo jambo kwa namna moja au nyingine likifanikiwa linagusa maisha yao na maisha ya familia. Wakati mwingine unaweza ukafikia mahali ukaona ya nini mie, ya nini naacha. But let me tell you something my friend. Unapoona changamoto ni kubwa katika process za kufikia jambo lako, kwanza amini hilo jambo ni kubwa na hilo jambo litaenda kusaidia watu wengi na litafanikiwa sana. Sasa usikatishwe tamaa na disappointment, usikatishwe tamaa na maneno ya watu na mitazamo ya watu, eh? Wala usifocus katika kuangalia watu unapotaka kuachieve jambo kubwa katika maisha yako. And know that hata Biblia imesema mbeba maono ya Mungu hafi mpaka yale maono yatimilike. My friend, fight mpaka uhakikishe hilo jambo limefanikiwa na limesimama. Likishasimama, wale wale watu watakuja kukupa mkono kwamba hongera, asante, tunaona hili jambo likigusa maisha yetu. Ni njia ya kukufikisha wewe pale, na Mungu anataka kuprove kitu kwa watu, kwa dunia kupitia wewe. Sasa kutia kwako bidii na kupambania hili jambo lifanikiwe, sio tu unaenda kufanikisha malengo yako wewe, but unaenda pia kutimiliza maono ya Mungu ambao alitaka atumie kupitia wewe kusaidia watu, kufundisha watu, kuonya watu, kuonyesha watu reality ya maisha. Kwamba utakapovumilia na kufanya vizuri katika ule wakati mgumu sana, Mungu ataenda kuprove kitu kwa watu, na watu watajifunza, watu watapona, watu wataonyeka, watu watabadilika kupitia hicho kitu. Sasa haina maana wewe ya kuquit kile kitu kizuri kwa sababu eti ya watu. Kwanza kabisa itakuwa ni hasara kwako, kwa sababu utakuwa umepitia matatizo mengi, mateso mengi, changamoto mengi bila faida yoyote. And you are going, unaweza ukafika kuwasaidia. Kwa hiyo my friend, pambana, pambana, pambana. Wala usiwachukie wanaokuletea changamoto na vikwazo, wala usiwafocus sana kuangalia. Pambana, kwa sababu mwisho wa siku kupitia wewe utawainua kwa namna moja au nyingine, na watabadilika, ile mitazamo na zile tabia zao huenda zikabadilika. Lakini wewe focus katika yale maono na pambania yatimilike. Hata Biblia imesema mbeba maono hafi. Kwa hiyo pamoja na changamoto zote hizo hautadhurika. Umebeba maono ya Mungu na yanaenda kutimilika bila wewe kupata dhara lolote. Hata ifike mahali umeshikiwa panga, pambana yatimilike yale maono. Mbeba maono hafi, mbeba maono ya Mungu hafi. Wewe ni mbeba.